Mimi nataka kusema kwa jina naitwa Osman Ibrahim Abdi, mwenyekiti wa amani katika Dadaab Sub County. Nilikuwa peace chairman wa Greater Garissa, sasa niko Dadaab. Nilikuwa chairman, vice chairman wa Garissa County Council. Nilimpita mahali mingi katika serikali ya Kenya. Kwa siku ya leo mimi nataka kuzungumza juu ya Jubaland na Gedo pamoja na Kenya. Jubaland tunatoa shukrani, tumefurahia ile mahali inaitwa Gedo ambaye nafikiri mahali yake ya utawala kubwa ni mahala la Garbaharey na Jubaland mwenyewe kwa Kismayo wamekuwa pamoja kuelekea maendeleo mmoja wa kujenga taifa la Somalia ama mkoa wa Jubaland. Kiongozi wa katika hiyo mkoa wa Jubaland amebatanisha watu wa Gedo pamoja na wananchi ile wa Kismayo. Sisi tunatoa shukrani, na kama sisi watu wa Garissa ama mkoa kaskazini mashariki, kwa nini sisi tumefurahia ile faida imetoka kutoka Somalia? Kwa sababu sisi ni watu moja jirani, kwa upande wa siasa, kwa upande wa malisho, kwa upande ya biashara, sisi ni watu moja, isipokuwa mkoa wa Ogaden ambaye inaitwa anatawaliwa ni Jigjiga na ni Ethiopia, na Jubaland ambayo utawala yake wako kwa Kismayo, na hapa mkoa wa kaskazini wa Kenya ambayo ni Kenya, mkoa wa kaskazini mashariki utawala ni hapa Garissa. Tuko dini moja, tuko jinsia moja, na tunabakana kutoka Ethiopia, kutoka Somalia, kutoka Kenya. Kwa malisho, wakati wa ukame tunaenda mahali iko malisho, kama ni Ethiopia, kama ni Somalia, kama ni Kenya, tuko pamoja. Kwa siasa tuko pamoja. Kwa umoja wa mkoa wa Jubaland ambaye juzi imepatikana, sisi tunaunga mkono. Mimi nataka kusema hivyo, na nilimsema wiki mbili alipita hiyo jambo katika ile hoteli inaitwa Landmark, akiwa nilikuwa nasungumza kwa lugha ya Kisomali, na leo nataka kusema Kisomali na Kiswahili kwa sababu mimi sitaki baadaye isemekane mzee anasema hivi, anasema hivi. Ile mtu nataka kusema Osman Afbaror leo alisema nini, asikie mzuri. Mimi nilikuwa nasema mtu yoyote wa Somalia ama Ethiopia wanataka kuchukua kiti, kupigania kiti ya rais, kupigania kiti ya mkoa, kupigania kiti ya constituency. Kama mtu anatoka kutoka Somalia aende Somalia. Kama anatoka Ethiopia, mkoa wa Ogaden ama mkoa wa Msomali aende huko. Wasilete chuki kwetu watu wa Kenya. Sisi watu wa Kenya 1991 mpaka wa leo ni miaka 32. Tumekaribisha zaidi ya 1 million ya refugee ambayo inatoka katika pembe zote wa Kenya. Iko Kakuma, iko Dadaab ambayo special ama idadi kubwa iko hapa kwetu. Hatutaki fujo, hatutaki kufuja maendeleo, mimi nataka kuuliza watu wa Somalia na Ethiopia na Kenya, wale walikuwa huko Nairobi jana na wanatoka katika mkoa wa Juba na huko Garbaharey, kwa nini huwezi kwenda huko Jubaland? Aende huko Kismayo, azungumze na Ahmed Madobe, azungumze na president wa Somalia, azungumze na prime minister. Si State House ya Somalia ambayo inaitwa State House wa Somalia inaitwa Villa Somalia, hiko utawala yake ambayo inaongoza na president wa Somalia. Mtu yoyote wanataka kukuwa rais.
Wa mkoa ama anataka kuwa rais wa nchi wa Somalia ama anataka cheo yoyote. Kwa nini wanaenda Hilton? Kuna nini wanaenda huko hoteli kubwa kubwa? Kulete chuki, kulete fitina. Hatutaki hiyo. Mimi nataka kumwambia serikali ya Kenya ambaye inatawaliwa na Mheshimiwa Ruto, na tunaunga yeye mkono na anaonekana ni rais mwenye hekima, ako na ujuzi. Yeye ni mtu ya uchungaji na mtu ya shambani, kila akili tamamu hiko. Ni namna tulikuwa tunataka watuongoze kiongozi yoyote. Mimi naona hiyo mfano ako nayo. Wasikubali serikali uchochezi yote inatoka Somalia na Ethiopia, especially mkoa jirani kama Jubaland na mkoa wa Somalia wa Ogaden. Mtu kama ako na maneno yoyote aende huko Muqdisho, aende huko Addis Ababa, aende kombele yake kwa serikali yake. Sijui kwa nini mtu hawezi kutafuta. Wakati sisi tunapigania kiti, tulikuwa ni rais, kiti ya rais, watu wanapigania kiti ya rais, wengine walikuwa wanapigania kiti ya governor, senator, woman rep, MP, county rep. Iko moja yoyote wanaenda huko huko Ethiopia ama Somalia? Kwa nini watu wanakuja kutetea hapa? Si kama wanataka kura hiko huko, kama wanataka katiba hiko huko, kama wanataka security hiko huko. Why? Kwa nini mtu wanakuja kutetea hapa? Nani atachagua yeye? Hiyo ni upuzi na hatuwezi kubali. Na mimi nataka kumwambia serikali ya mkoa ama county ama sub county, watu kama hayo wasikubali wakuje kukanyaga sisi, kwa sababu 1963 mpaka wa leo sisi tulikuwa na shida. Mara tunasema tunajikenga huko Somalia, mara ilikuwa emergency, mara tulikuwa ni refugee. Hatutaki mogorogoro yote ambaye maslaha ya watu wa Kenya ama watu wa mkoa wa Kaskazini kitu inaharibu amani, hatutaki ilete hapa kwetu. Iko lawyer moja anaitwa Ahmed Dere, asili yake anatoka huko Garbahari, anafanya uchochezi hapa Nairobi. Mimi nataka watu wa CID na watu wa RSI watafute huyo mtu na wakae ni heshima. Kama si hivyo, kuna wengine walikuwa wanataka kuleta matatizo katika Kenya na tunasafirisha huko nchi yake. Abana nataka hiyo fujo. Wa Somali na wa Ethiopia, ile shida yao wawe shida yao. Ile refugee wanatoka Ethiopia na Somalia tunakaribisha. Iko kwangu especially, iko Dagahaley, iko Ifo, iko Hagardere, million. Kila siku unasikia malio ya watu na shida yao. Hatutaki mambo ingine ambaye analeta mzigo kama sisi watu Kenya.